Mwamba wa Israeli Benjamin Netanyahu, waziri mkuu mzee kiboko, lakini pia ni mmoja binadamu wenye akili kubwa zaidi ulimwenguni kwa sasa, amedai atawakomboa mateka na kuiangamiza kabisa Hamas kwenye ulimwengu wa dunia. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amedai kuwa kundi la wanamgambo wa Kipalestina Hamas halitaki kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano wala kuwaacha mateka waliosalia wanaoshikiliwa kwenye ukanda wa Gaza. Kupitia video aliyoisambaza Jumapili Agosti 3, Netanyahu ameapa kwamba jeshi la nchi yake litatimiza malengo yake ya kuliangamiza kundi hilo na kuwarejesha mateka hao. Kauli ya Netanyahu inakuja wakati ukosoaji dhidi yake ukizidi kuongezeka ndani na nje ya Israeli, hasa baada ya video za mateka wa Kiisraeli wakiwa wamekondeana kwa njaa kusambaa mitandaoni. Familia za mateka hao zilisema kwenye taarifa yao kwamba baada ya miezi 22 ya kudanganywa kuwa shinikizo la kijeshi na mapigano makali yatawarejesha ndugu zao nyumbani, hali imekuwa tofauti. Kwa upande mwingine, tawi la kijeshi la Hamas lilisema liko tayari kuwaruhusu maafisa wa Msalaba Mwekundu kuwatibu mateka hao, lakini kwa masharti ya kuhakikishiwa misaada ya kibinadamu kwa watu wote wa Gaza. Na kukondeana kwa mateka hii ni kwa sababu ya Israeli kuzuia chakula kuingia huko Gaza. Na hii inaonyesha kwamba mateka wa Israeli wapo Gaza, lakini ndio hivyo, hawaonekani. Mbinu zinahitajika zaidi kuweza kuwapata. Hayo yakiendelea, sasa tuangalie kuongezeka matukio ya kujiua miongoni mwa askari wa Kizayuni. Jeshi la Israeli linaonekana kusambaratika kutokea ndani. Vitendo vya kujiua vitakuwa ni tishio na ni jinamizi kuu miongoni mwa wanajeshi wa Israeli baada ya kumalizika vita vya Gaza. Tovuti ya Marekani ya Medialine imeripoti kuwa fikra za kutaka kujiua miongoni mwa wanajeshi wa Israeli zitaongezeka zaidi baada ya kumalizika vita kwenye ukanda wa Gaza, na Israeli itakabiliwa na wimbi la kujiua wanajeshi wake. Takwimu mpya zinaonyesha kuwa tangu kuanza vita vya Gaza hadi sasa karibu wanajeshi 54 wa Israeli wamepoteza maisha kwa kujiua. Takwimu hizi zinajumuisha visa 17 vya kujiua mwaka 2023 na 21 mwaka jana. Wakati huo huo, vyombo vya habari vya Kiebrania vimeripoti kuwa katika nusu ya kwanza ya mwaka huu 2025 matukio 18 ya kujiua yamesajiliwa, idadi ambayo imeongeza mara mbili ikilinganishwa na kipindi kama hiki mwaka 2024. Kiwango hiki kinaashiria kuwa upo uwezekano wa kutokea tsunami ya kujiua wanajeshi wa Kizayuni mara tu vita vitakapomalizika. Kisa cha hivi karibuni zaidi ni cha kujiua Roy Fichestein, askari wa akiba wa kikosi cha 401 cha vita, ambaye alihudumu kwa zaidi ya siku 300 vitani na kushiriki kwenye uhamishaji wa maiti za wenzake waliouawa au kujeruhiwa kwenye uwanja wa vita. Ingawa chanzo cha kujitoa uhai kwa kujiua miongoni mwa wanajeshi wa Israeli kinarejea katika vita vya utawala huo ghasibu na Lebanon, hususan vita vya mwezi Julai 2006, ambapo wimbi la kujitoa uhai na kujiua miongoni mwa wanajeshi wa Israeli lilianza baada ya kukumbwa na matatizo mbalimbali ya kiakili, yakiwemo matatizo ya msongo wa mawazo. Lakini hali hii imedhihirika zaidi na kuongezeka tangu kuanza vita vya Gaza, kiasi kwamba licha ya utawala wa Kizayuni kudhibiti na kuchuja picha za maafa, takwimu zinaonyesha kuwa wanajeshi wanne wa Israeli walijiua katikati ya mwezi uliopita wa Julai mwaka huu pekee. Mgogoro huu unaweza kuhesabiwa kuwa ni mchanganyiko wa mambo mbalimbali kama vile mashinikizo ya muda mrefu ya kisaikolojia inayotokana na vita, mmomonyoko wa kimaadili unaoshuhudiwa katika vitendo vya kijeshi vilivyo kinyume na maadili, ukosefu wa mfumo wa huduma adhirifu ya kisaikolojia na kutengwa na jamii baada ya kuacha kazi jeshini na kurudi kwenye jamii. Kinachosukuma aghalabu ya wanajeshi wa Israeli kujiua ni maswali wanayokumbana nayo akilini mwao. Wanajeshi ambao wanapitisha muda mwingi wakitembea kwenye njia za chini ya ardhi, nyumba na mitaa iliyoharibiwa ya Gaza, wakiwafyatulia risasi raia wasio na hatia wa Palestina, wakiwabaka raia hao, kuibua hofu na kutenda aina zote za jinai. Na sasa baada ya kupita muda wanakumbwa na mashaka na majuto, na wanachofikiria akilini mwao ni kujiua tu. Kwa mtazamo mwingine, kuongezeka idadi ya wazayuni wanaojiua si tu ni mgogoro wa kibinadamu, bali ni ishara ya kuwepo mpasuko mkubwa ndani ya muundo wa kijeshi wa Israeli, jeshi ambalo limeishi kwa miaka mingi likijigamba kuwa ni jeshi lisiloshindwa na upande wowote, ambalo sasa linakabiliwa na jinamizi la kushindwa na kukataliwa na sehemu kubwa ya jamii na hata na wakazi wa Israeli wenyewe. Mwanasaikolojia wa Israeli Rona Akman anasema vita huacha makovu yanayoonekana na matatizo ya kisaikolojia huendelea kuwepo kwa muda mrefu, hasa kati ya wanajeshi, kwa sababu wanalazimika kujionyesha kuwa na nguvu, na kwa hiyo ni vigumu sana kutambua udhaifu ambao umetokea katika nafasi zao. Kwa msingi huo huamua kujidhuru na baadhi yao kujiua. Vile vile, Bernie Sanders, seneta kujitegemea anayewakilisha jimbo la Vermont nchini Marekani, amesema 60% ya watu wa nchi hii wanapinga vita vya kinyama vya waziri mkuu wa Israeli dhidi ya wananchi wa Palestina. Sanders ameeleza hayo kwenye ujumbe alioweka kwenye mtandao wa kijamii wa X, ambapo sambamba na kuashiria upinzani wa Marekani kwa vita dhidi ya watu wa Gaza, amebainisha kwa kusema, tunapiga hatua katika upigaji kura wa Wademokrati dhidi ya ufadhili wa kifedha wa vita hivi, huku akidokeza kuwa sasa ni wakati wa kuwashawishi wa Republican. Sanders amehoji, je, Mrepublican wa kawaida anataka mabilioni ya dola yatumike kuwaweka na njaa watoto wadogo? Katika wiki za karibuni, seneta huyo wa Marekani amefanya juhudi kadhaa kwa lengo la kukatisha misaada ya silaha ya Marekani kwa utawala wa Kizayuni na amewasilisha maazimio kadhaa kwa baraza la Senate kuhusiana na suala hilo ambayo hata hivyo hayakupitishwa. Vile vile, harakati ya mukawama wa Kiislamu ya Palestina imekanusha madai yaliyotolewa na mjumbe wa Marekani Mashariki ya Kati Steve Witkoff kwamba ilionyesha nia ya kuwa tayari kukabidhi silaha zake wakati wa mazungumzo ya kusitisha mapigano Gaza kati yake na Israeli, ikisisitiza kwamba ina haki ya kitaifa na kisheria kukabiliana na uvamizi wa utawala huo wa Kizayuni katika ardhi ya Palestina. Witkoff amenukuliwa kutoa madai hayo Jumamosi wakati wa mkutano na jamaa za mateka wa Kizayuni uliofanyika huko Gaza. Mnamo siku ya Alhamisi, Hamas iliishutumu pia ziara aliyoifanya Witkoff katika ukanda wa Gaza, ikieleza kama ni uzushi na propaganda na onyesho lililopangwa kwa lengo la kufifisha moto wa ghadhabu za kimataifa juu ya kile ambacho mashirika ya haki za binadamu na maafisa wa Umoja wa Mataifa wamekielezea kuwa ni kampeni ya Israeli ya kuwatesa na kuwaua kwa njaa wa Palestina wa eneo hilo. Tangu Oktoba 7, 2023 hadi sasa, Wapalestina wasiopungua 169, ikiwa ni pamoja na watoto 93, wamekufa kwa sababu zinazohusiana na njaa. Huku likikataa miito ya kimataifa ya kusitishwa mapigano, jeshi la utawala wa Kizayuni wa Israeli linaendeleza vita vya kinyama na mauaji ya kimbari huko Gaza, ambavyo hadi sasa vimesababisha Wapalestina zaidi ya 60,000 kuwa washahidi, wengi wao wakiwa wanawake na watoto. Vile vile, makumi ya maelfu ya watu wameandamana katika mji wa Sydney nchini Australia na kutangaza kuunga mkono Palestina na wakati huo huo kulaani jinai za utawala wa Israeli dhidi ya Wapalestina, hususan kwenye ukanda wa Gaza. Shukran kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.